Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero viewer, simnamsani kwena msa Kiislamu. Baada ya ramsa, alhamdulillah rabbil alamin, chamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye achijalie kila neema zichizunguluke, na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ivino haluse simneterani somo da kutibu macho, meso. Simneterani somo da tiba ya meso. Ukaunga kutibu meso baada ya kufungula vifungo va kichawi na va kijini, chongwa chiandae dawa zikutongera. Chongwa chipate nyuchi, chipate manyasi ya kivumbasi, chongwa chipate dawa ikwitangwa tule, chongwa chipate dawa ikwitangwa muhina ambayo ni malgole, chongwa chipate dawa ikwitangwa muwasumini, afu dawa ya mwisho chongwa chipate mrehani. Dawa zose hizo chongwa chizitwange kwa hamwenga. China zitwanga kwa hamwenga, ongwa uchemshe. Unachemsha wa kuihula nyungu yako baada umanye kwamba ichemka vedi. Alafu inyungu yako ija ukeza wajifusha, we ufungule meso. Hata kama meso aja hukuona au yaluma, ongwa kwamba uyalazimishe kwamba yafunguke, mvuke uja wingire mameso vedi. Baada ya aho, no usundire uso wako naho, amazi aja wasundira uso pamoja na meso yengire vedi mameso. Na ujamanye hivyo kwa msi mara mbili, mtondo na mwalagulo, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21, ambaye ni wiki 2 mpaka wiki 3, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Itiba hiyo upatire ya kugaukira ni mujarabu. Haya, kwa upande mtu hunaho, itiba hiyo ya meso tu, wongwa upate majani ya mbangi au majani ya mti wa bangi. Majani aja wasola wafigisa, unayafigisa vedi, unayafigisa vedi, wayachuja, unachuja, unajika mazi aja yedi bangi ambaye uchujire, ukeza wajera mameso. Ila mazi hayo ni makali, ila ni tiba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye aumbire imiti ino. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.